Rafiki zaidi na kuwezesha utendaji kazi wenye manufaa ya taifa. Na ndio maana tuko hapa leo, tuko kusikiliza na kuchukua kwenda kuyaboresha. Mabibi na mabwana, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari tumefanikiwa kutekeleza yafuatayo yanayoweza kuendana na kongamano hili hapa leo. Cha kwanza, kupunguza gharama za usajili na ada za television mtandaoni kutoka milioni 1 hadi 500,000. La pili, kufanya tathmini ya hali ya utekelezaji wa sera ya taifa ya TEHAMA ya mwaka 2016 na sera ya taifa ya mawasiliano ya simu ya mwaka 1997 na kuandaa rasimu ya sera mpya ya taifa ya TEHAMA 2024. Ya tatu imesemwa hapa, kuanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo ilizinduliwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2024, ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ya tano, kukamilisha ujenzi wa kilomita 3008 na vituo 66 vya mkongo wa taifa wa mawasiliano ili kurahisisha mawasiliano kwa Watanzania wote. Mabibi na mabwana, serikali inaendelea kushirikisha sekta binafsi katika utekelezaji wa majukumu yake kwenye sekta ya habari, ambapo katika mwaka wa 2023 na 2024 sekta binafsi zimeendelea kushirikiana na wizara katika maeneo yafuatayo. Naomba nitaje machache. Ya kwanza, hati za mashirikiano kati ya serikali na umoja wa watoa huduma za mawasiliano. Ya pili, utoaji wa huduma ya internet kwenye maeneo ya wazi ili kuwapa watu access to information. Ya tatu, utoaji wa elimu kuhusu matumizi sahihi na salama ya mawasiliano. Ya nne, kuendelea kuanzisha television na redio kwa lengo la kuwezesha kuhabarisha umma na kuharakisha bunifu za kidijitali. Wizara inakusudia pia kusimamia mapinduzi ya kidijitali yanayowezeshwa na TEHAMA na pia kuimarisha mfumo wa kupashana habari kwa kusimamia uhuru wa vyombo vya habari nchini. Ili kutimiza haya, wizara kwa kushirikiana na sekta binafsi imepanga kufanya mabadiliko na maboresho makubwa kwenye sekta kwa kutunga na kuhuisha sheria, kutunga na kuhuisha sera, sheria na miongozo inayosimamia sekta za habari kama ambavyo imeombwa na baadhi ya vifungu vimesemwa hapa. Katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za mawasiliano ya simu na posta vile vile kote nchini. Kati ya mwaka huu na mwaka unaokuja, ndugu zangu, wizara imepanga kutekeleza yafuatayo ili kutimiza niliyosema hapo juu. Cha kwanza, na imeombwa hapa, naomba nitalijibu hapa hapa, maana mengine amesema, mwingine ukija kuyajibu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba niseme kati ya mwaka unaokuja, moja ya malengo ni kukamilisha uhuishwaji wa sera mbalimbali ikiwemo sera ya taifa ya posta, sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2003 na kutunga sera mpya ya taifa ya TEHAMA. La pili, mwaka huu unaokuja utakaoanza wiki ijayo, tunapanga kujikita kufanya mapitio ya sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 ili iendane na wakati wa sasa na pia iweze kujumuisha masuala ya kumlinda mtoto dhidi ya ukatili wa mtandaoni na masuala ya ugaidi mitandaoni. La tatu, kuanza ujenzi wa kituo cha kuhifadhi data pale Dodoma na vile vile Zanzibar, pamoja na kuanzisha kituo kimoja cha usalama wa mawasiliano cha taifa. Na nne, kuendelea na taratibu za kuanzisha bodi ya ithibati ya wanahabari, baraza huru la habari na mfuko wa mafunzo kwa wanahabari. Na hili wiki iliyopita limeelezwa kwa kirefu, wale waliokuwepo watakumbuka. Ndugu zangu, wizara inatambua mchango wa mashirika ya kiraia na taasisi zisizo za kiserikali ambao wengi wetu tuko hapa katika kukuza uhuru wa kujieleza nchini, ikiwemo kutoa elimu kwa umma kuhusu matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano nchini. Mashirika ya kiraia nchini Tanzania yamekuwa yakichangia sana katika kukuza na kutetea haki ya uhuru wa kujieleza, na serikali inafurahi kuona kazi hiyo inaendelea. Leo tupo hapa kwa ajili ya kongamano muhimu la kuhusu uhuru kama nilivyosema wa kujieleza na sheria za vyombo vya habari, ambalo kongamano hili ni sehemu ya kufurahia haki hiyo ya uhuru wa kujieleza, na serikali iko nanyi bega kwa bega. Hata hivyo, nafahamu palipo na mafanikio hapakosi changamoto, na zingine zimeelezwa hapa. Natambua bado kuna changamoto kadhaa ikiwemo waandishi wa habari na wafanyakazi wa vyombo vya habari kutokuwa na mikataba ya ajira, ambayo hiyo inachangia kubinya uhuru wao, Na wakati mwingine bila kulipwa mishahara kwa wakati. Uchumi wa vyombo vya habari pia ni changamoto kubwa, na wiki iliyopita imezungumzwa sana kwenye kongamano, ambayo kuwa finyu uchumi huo ilisababishwa kuundwa kwa kamati ya kutathmini hali ya uchumi wa vyombo vya habari na waandishi wa habari, kamati ambayo ilikuwa chini ya mzee wetu Tido Mhando. Kamati hii ilikamilisha kazi yake na tathmini hiyo ilikabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais katika kongamano la maendeleo ya sekta ya habari tarehe 18 Juni wiki iliyopita. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kadhaa, lakini kuhusu hii aliagiza tathmini hiyo ipokelewe na wizara yangu na iendelee kufanyia uchambuzi ya ripoti iliyoletwa ili kuona maeneo gani yanaweza kuanza kutekelezwa kwa haraka ili kujenga na kuimarisha sekta ya habari. Na hapa niwataje wamiliki wa vyombo vya habari pia, kwa sababu kwenye ripoti ile na wenyewe kuna eneo wanatajwa kwamba ikitokea imefika sehemu wamelipwa pesa ambazo wengine wanaidai serikali, wanawajibika kuwalipa waandishi wa habari pesa ambazo wanazidai vyombo hivyo. Sisi kama wizara tutaendelea kuboresha mazingira ya kisera na kisheria ili kuhakikisha sekta ya habari inapata nafasi stahiki hapa nchini kupitia 4R za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Reforms is a process. Let's work together. The government cannot do it by itself. Let's have a positive collaborative win-win partnership, and that's the only way the reforms can be achieved in this country. Mabibi na mabwana, haki ya uhuru wa kujieleza itabaki kuwa suala muhimu nchini na duniani kote, na wizara yetu inaendelea kuchukua jitihada ili kuboresha hali ya haki ya uhuru wa kujieleza na upatikanaji wa taarifa kwa ujumla kwa watu wote nchini. Ni muhimu kwa serikali, mashirika ya kiraia na wananchi kufanya kazi kwa pamoja kama nilivyosema, kuhakikisha kuwa haki ya uhuru wa kujieleza inatekelezwa kwa mujibu wa ibara ya 18 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na haki ya uhuru wa kujieleza, ni muhimu pia tukakumbushana kuwa hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Basi hivyo tuhakikishe kuwa tunazingatia sheria, kanuni na maadili ya taaluma ya uandishi wa habari, na vile vile kuhakikisha kwamba tunailinda jamii ambayo inatuzunguka kwa faida ya vizazi vya leo na vya kesho. Kwa upande wa vyombo vya habari tuna wajibu mkubwa, kwa sababu sehemu kubwa ya taarifa ambazo umma unasoma unapitia kwenye vyombo ambavyo sehemu yetu sisi ni waandishi na wengine ni wamiliki. Always remember, as the president said last week, your pen is mightier than a sword. Use it wisely. Mheshimiwa Samia ameonyesha utashi wa kisiasa wa kufanya kazi na wadau wote wa vyombo vya habari katika kuleta tija katika nchi yetu. Ni ombi letu sisi kama wizara wote tumuunge mkono kwa kushirikiana naye na serikali anayoiongoza. Tulipofika sasa, kama ule wimbo uliokuwa unapigwa wakati tunaanza kabla ya kuanza kikao hapa, tulipofika sasa ni bora zaidi kuliko tulipotoka, na tuna fursa ya kufanya vizuri zaidi katika kuboresha uhuru wa habari na uhuru wa kutoa maoni. Na kwa kuonyesha msisitizo kwenye hili, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, binafsi nitakuwa hapa leo mpaka mwisho wa kongamano hili kuyasikiliza yote ambayo yanasemwa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mabibi na mabwana, sasa napenda kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri kutangaza kuwa kongamano hili limefunguliwa rasmi, na watakia kongamano jema na lenye mafanikio makubwa kwa maslahi mapana ya Tanzania. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, naombeni tupige makofi tena. Jamani, tupige makofi tena. Asante sana kwa hotuba nzuri iliyoshiba yenye taarifa za kutosha. Sasa kwa mujibu wa ratiba yetu kuna wasilisho ambalo linapaswa kufanyika, lakini naomba kufanya marekebisho kidogo.
Seasoned colleagues and friends in here. Last week we had a very successful symposium and conference, which again we went around discussing so many issues that we could work hand in hand in making sure that freedom of speech and other levels of collaboration between the government and other actors could be accomplished. So it's exciting for me. This is my promise to you that 24/7 I will be available To you and to everybody around here and those who were together last week, because everyone has quoted the president. I mean, I think the speech by the president Tuesday last week was a landmark, and she said it all. I wish we could only just replay it here and I had to say nothing because everything was covered. And I think one of the key takeaways was we are not competing. The government does not intend to compete with the media. We are collaborators to make sure that we achieve the levels of development that Tanzanians wish to see. So all around, whatever we do, that at the end of the day, we want to see more collaboration, more engagement, more cooperation, and that's, I think she said it all. So my assignment really is just to make sure that those parameters of collaboration are achieved and we move forward smoothly as a country. Now, dear friends, allow me to read the minister's speech, but before I do that, let me, on his behalf, apologize. He really wanted to be here. As Madam Mtambalike said, during his closing remarks last week, he said he's individually committed to make sure that the freedom of speech in this country is achieved, and he really wanted to be here, but the parliament engagements in Dodoma, unfortunately, has grounded him, and he couldn't make it here today. So he asked me, and I'm happy that he couldn't make it because now I have the platform to engage with you. Please don't record that. Huh? You know, nowadays, social media, before you know it, he is aware of what you said. Anyways, Mheshimiwa, I'll try to paraphrase as well. Mheshimiwa Michael Anthony Battle Sr., Balozi wa Marekani nchini Tanzania, His Excellency Peter Huyghebaert, did I get it right? Balozi wa Ubelgiji nchini Tanzania, Mama Pili Mtambalike, THRDC Board Chairperson, kaka yangu Kenneth Simbaya, mkurugenzi wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania, kaka yangu Onesmo Olengurumwa, mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, na kwa namna ya kipekee naomba nimtambue jaji mstaafu Robert Vincent Makaramba. Tunashukuru kwa uzoefu wako. Wawakilishi wote, brothers and sisters, friends and colleagues. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na siha njema na kutuwezesha sote kuwepo hapa kushiriki katika kongamano hili kuhusu uhuru wa kujieleza na sheria za vyombo vya habari hapa kwetu Tanzania. Ndugu washiriki, nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais kama wengine walivyosema, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake madhubuti ambao wengi tumeusema kwa kipindi cha miaka 3 sasa na miezi takriban 4 tangu achukue serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutuongoza vyema. Tunashukuru tukishuhudia mageuzi na maendeleo makubwa katika sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya mawasiliano hapa nchini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maono ya Mheshimiwa Rais anayeamini, na imesemwa hapa kwenye majadiliano, uhuru wa mawazo kama ilivyo kwenye ibara ya 18 ya katiba yetu, na kwamba hakuna mwenye umiliki wa fikra. No one has monopoly of ideas. Pia niwashukuru mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC, vile vile American Bar Association and all other actors present here, embassies and development partners ambao wameshirikiana na wenyeji wetu katika kuandaa kongamano hili na kuendelea kuhakikisha kwamba uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa kujieleza unasimamiwa hapa nchini Tanzania. Kama nilivyosema, serikali ya awamu ya tatu inaamini kwenye mashirikiano na sio mashindano, na kutualika sisi hapa kama serikali ni kiashiria tosha kwamba dhana hiyo inaeleweka, kwamba wote tunahitaji mashirikiano na sio mashindano. Na sisi kama serikali tunasema we will always be available, one phone call away, to continue engaging and discussing collectively together the better future of the media space in Tanzania. Beyond that, napenda kuwashukuru washiriki wote wa kongamano hili kwa kuchukua muda wenu, kwa sababu ushiriki wenu ni uwakilishi wa Watanzania wote, na Watanzania ambao wako huko nje wanatuangalia, wanategemea deliberation za hapa ziwe sio za kibinafsi, lakini ambazo zitaangalia maslahi mapana yanayowagusa katika maisha yao ya kila siku. Sisi kama wawakilishi na wadau wa maendeleo, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi za masuala ya habari, wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kikanda, tunatumaini kwamba kongamano hili litawezesha kujadili mafanikio kama alivyosema mratibu hapa, na kujikita kwenye kufanya tathmini ya kuboresha zaidi hali ya haki ya uhuru wa kujieleza pamoja na sheria zetu. Sisi kama serikali tuko tayari kupokea, umesema kwenye opening remarks zako, we will be more than ready to receive the reports that you prepared, and we take it to the all relevant authorities and work accordingly to whatever that has been proposed and see what we can achieve as we move forward. Kabla ya kuendelea mbali, mabibi na mabwana, naomba mniruhusu kusema machache kuhusu wizara ninayoiongoza. Wizara yetu ina majukumu ya kutunga na kusimamia sera zinazohusiana na masuala ya habari, mawasiliano na teknolojia. Nasema hii kwa sababu mara kadhaa hapa sheria na sera zimekuwa zikitajwa na wazungumzaji waliotangulia. Kwa ni wazi jukumu hilo ni la kwetu, tunalipokea na tuko tayari kuendelea kushirikiana. Lakini pia ni jukumu letu kuendeleza tafiti na ubunifu kwenye masuala ya habari na TEHAMA. Aidha, tunawajibika kuendeleza wataalamu wa TEHAMA, kuanzisha na kusimamia postcode, kuendeleza miundombinu ya habari na mawasiliano nchini ikiwemo mkongo wa taifa wa mawasiliano. Ndugu washiriki, sekta ya mawasiliano imeendelea kukua hapa nchini na naomba mniruhusu niwatajie takwimu chache tu za namna gani sekta hii inakuwa, kitu ambacho pia kinatulazimisha sisi tukutane zaidi kujadili namna gani tunaweza kushirikiana kuhakikisha ukuaji huu una reflect uhalisia wa maisha ya Mtanzania. Hapa tulipokaa asilimia kubwa tuna simu. Laini za simu zilizosajiliwa sasa hivi Tanzania zimefika milioni 62.3. Hizi ni official. Mwezi Aprili 2023. Tumetoka milioni 62 sasa tuko milioni 72.5 mwezi Aprili 2024. Sawa na ongezeko la asilimia 16. Watumiaji wa internet ambao ndio medium kubwa ambao tunaitumia sasa hivi wameongezeka kutoka milioni 33.1 mwezi Aprili 2023 hadi kufikia milioni 36.8 mwezi Aprili 2024, sawa na ongezeko la asilimia 11.2. Wote hao wanawategemea wataalamu ambao wengine wamekaa humu ndani. Watumiaji wa huduma za kutuma na kupokea pesa ambao ni kilio kingine kwa ajili ya financial inclusion kwa njia ya mtandao wa simu wameongezeka kutoka milioni 44.3 mwezi Aprili 2023 hadi kufikia milioni 53 mwezi Aprili 2024, sawa na ongezeko la asilimia 19.6. Mabibi na mabwana, serikali imeendelea kuimarisha sekta ya habari hapa nchini, ambapo pia naomba mfahamu kwamba vituo vya kurusha matangazo ya runinga vimeongezeka kutoka vituo 65 mwaka 2023 na kufikia vituo 68 April 2024, sawa na ongezeko la asilimia 4.6. Na cable television zimeongezeka kutoka 57 mwaka 2023 na kufikia 60 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 5.3. Vituo vya kurusha matangazo ya redio navyo vimeongezeka kutoka vituo 215 mwaka 2023 hadi kufikia vituo 231 April 2024, sawa na ongezeko la asilimia 7. Zaidi na magazeti nayo yameongezeka kutoka 321 April 2023 na kufikia magazeti 351 mwaka 2024 mwezi April, sawa na ongezeko la asilimia 9.3. Aidha, serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki ya matumizi ya teknolojia za utangazaji, hasa maudhui mitandaoni ambayo pia yamechangia kuongeza ajira kwa vijana hapa nchini. Ndugu zangu, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeendelea kuhakikisha kuwa vyombo vya habari nchini vinakuwa huru, na kwa kuwa leo mnaongelea kuhusu uhuru, naomba niseme yafuatayo. Takwimu kutoka World Press Freedom Index ya 2024 inayoratibiwa na taasisi ya Reporters Without Borders zimeonyesha kuwa, na nadhani imetajwa hapa kidogo, uhuru wa habari upande wa Tanzania Kwa upande wa Afrika Mashariki, Tanzania inaongoza kwa kuheshimu uhuru wa habari, ambapo kimataifa tumeshika nafasi ya 97 mwaka 2024 kutoka nafasi ya 142 mwaka 2023 na kupelekea kupanda katika kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari hapa katika zoni ya East Africa na Afrika kwa ujumla. Mafanikio haya yametokana na serikali kuchukua hatua muhimu ikiwemo mabadiliko ya sheria ya huduma za habari ya mwaka 2023. Ndugu zangu wanahabari, ni muhimu kukumbuka kwamba mwaka 2022 serikali ya awamu ya sita ilifungulia magazeti manne yaliyokuwa yamefungiwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka miwili. Magazeti hayo, na ndugu yangu Onesmo amesema hapa, yalikuwa ni Mseto, Mawio, Tanzania Daima na Mwanahalisi. Mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ni kuwa karibu na wadau wote wa habari. Tuzungumze kwa kuwa ninyi ni wadau kwenye maendeleo ya taifa letu na ninyi ni sehemu ya maendeleo ya taifa hili. Mawazo ya wanahabari sio ugomvi, lakini serikali siku zote itajikita kuyachukulia vizuri ili viongozi tuyachukue na kuyafanyia kazi. Tunataka tuboreshe mahusiano yaliyopo katika sekta ya habari na serikali, ikiwemo kuboresha sheria, taratibu na kanuni ili ziwe